Tuna wajibu kama viongozi wa kulisimamia hili na kupambana nalo.
Mheshimiwa Hemed ametoa wito huo wakati akiendesha kikao cha kwanza cha mwaka 2022 cha Kamati ya Kitaifa ya Kuratibu Mkakati Shirikishi Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar kilichofanyika katika ukumbi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Kikwajuni jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa Kuratibu Mkakati Shirikishi Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi, amesema licha ya serikali kupambana na rushwa bado inakabiliwa na changamoto hiyo katika maeneo mbalimbali ambapo kunahitajika juhudi kubwa za viongozi na wakuu wa taasisi ili kumaliza kabisa tatizo hilo nchini. Aidha, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema kamati hiyo ina nafasi kubwa katika kusaidia serikali katika kupambana na janga hilo na kuwataka wajumbe wa kamati hiyo kuhakikisha wanawajibika ipasavyo katika maeneo ya kazi ili kuwasimamia vyema wanaoongoza.
Tulichukue suala hili kwa uzito wake, tukiamini kwamba tukilifanya vizuri tutaweza kuisaidia sana serikali na kupunguza athari ambayo inaweza kutokea kwa taifa letu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameeleza kuwa azma ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kumaliza kabisa tatizo la rushwa na uhujumu wa uchumi nchini.
Mheshimiwa Rais wetu kwenye jambo hili mkakati wake ni mkubwa sana, malengo yake ni makubwa sana. Sasa sisi lazima tumuunge mkono, na kumuunga mkono kila mmoja atekeleze wajibu wake kwenye eneo lake.
Akigusia uwajibikaji, Mheshimiwa Hemed amewataka viongozi kwa kusema,
Twendeni tukajisafishe sisi wenyewe kwanza kwenye maofisi yetu, halafu tuangalie sasa hawa nje hatutawaweza kama sisi wenyewe hatujajiweza. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, na mimi nadhani tukishirikiana kwa pamoja kwa nia safi tutaweza kuwasaidia wenzetu waweze kutekeleza majukumu yao.
Naye makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni waziri wa nchi afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema kuwa ni vyema kuendeleza kutoa taaluma kwa jamii ili kuweza kusaidia kumaliza kabisa tatizo la rushwa nchini.
Kuhakikisha kwamba elimu hii sasa kila mahali inasambazwa, wanaipata elimu hii.
Akiwasilisha mada juu ya mkakati shirikishi kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, afisa elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar, ndugu Futari Mzee Ali ameeleza kuwa lengo la kuwepo kwa mkakati huu ni kusimamia na kuwataka viongozi hao kila mmoja ajibike katika nafasi yake ili kumaliza tatizo la rushwa Zanzibar.
Kamati hii ina wajibu mkubwa wa kuandaa sera, mipango madhubuti kuhakikisha kwamba watu wanatekeleza hivyo vitu ambavyo wamepangiwa, lakini pia fedha ya kutekelezea huu mkakati inahitajika kwamba itekelezewe.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.